Mwanaume mmoja ametiwa mbaroni baada ya kubainika kuwa alimuua mwanawe wa kambo na kuficha kitendo hicho kwa kumzika karibu na nyumba yake. Kulingana na Lister Onjeri ambaye ni mama mtoto, mshukiwa ambaye ni mumewe alifanya kitendo hicho cha kinyama mwaka wa 2020 kwa kumgonga kichwa. Onjeri anafichua kuwa hakuwa nyumbani siku hiyo, ila aliporudi mshukiwa alimweleza kuwa mwanawe amefariki. Baadaye alichimba shimo na kumzika mtoto huyo, ambapo alimtishia Onjeri kuwa akifichua tukio hilo atamuua.
Niko na huzuni mwingi sana juu nilikuja huku ni date 24 December. Nilienda kufua mtoni, kurudi nikapata mtoto wangu amekufa. Kwenda kuulizia ni nini imemuua, bwanangu akaniambia eti mtoto ameanguka na pikipiki, akaniambia ameangukia kwa tumbo. Nikamwambia tumchukue hospitali, akasema hapana. Enyewe venye niliangalia mtoto hakuwa na shida vile. Akaniambia nirudi nichukue nguo zingine zenye zilikuwa zimebaki kwa mtoni. Kwenda hizo nguo zenye zimebaki mtoni kurudi, hata sikuwa nimefika mtoni, alinifuata kutoka nyumba akaniambia mtoto haongei. Kufika kwa nyumba nikapata mtoto amekufa. Kwenda kuangalia mtoto wangu nikapata mtoto amechialia. Alinishika mdomo akaniambia nisipige nduru. Akachukua mtoto akachimba shimo akamzika.
Onjeri anaripotiwa kumfichulia chifu wa eneo hilo kuhusu kitendo cha mumewe baada ya kuzozana naye. Chifu wa eneo hilo Joseph Muraya anasema kuwa uchunguzi ungali unaendelea.
Huyu mtu ambaye mwenyewe ameua ama mshukiwa, tumekuwa tangu mwanzo alikuwa anaishi Maina, anaitwa Hardison. Na kuna kesi ingine tulikuwa naye Maina 2014, kesi kama hii ambaye aliifanya ya kuua na akashikwa na kaekwa ndani, lakini vile alitoka hatujui, kwa sababu 2018 au 2019 alitoka, lakini hatukujua kesi ilienda namna gani. Kwa hivyo alishikwa, na vile tulijua amefanya hii kesi, walipigana na bibi yake, akaenda kwa police post ambayo iko hapa Silale, wakiwa pamoja na bibi yake wakaripoti. Although bibi ndiye alifika mbele, bwana naye akamfuata.
Ni tukio ambalo limewashangaza wengi, hasa jamaa wa Onjeri ambao kwa sasa wanataka haki itendeke.
Sasa hapo wakati huyu mtoto alikuja, ndio nilikuja kushangaa ya kwamba haya yalikuwa yametokea. Baada ya huyu mtoto kutaka naye, sijui alikuwa anataka kupigwa aje, sijui alikuwa anataka kuuawa naye, sijui. Naye nikaja kugundua kwamba huyu msichana naye alikuwa akiteswa yale mateso ambaye siwezi nikayasema nikiwa wakati kama huu. Ndio nimejaribu kufuatilia sasa, nikaja kujua haya yote yalikuwa yametokea. Otherwise vile nimefikia imetustua kama familia.
Baada ya kufukuliwa mwili wa mtoto huyo ulisafirishwa hadi kwenye chumba cha kuhifadhia wafu cha hospitali ya Nyahururu ambapo umehifadhiwa, huku upasuaji wa kubaini kilichomuua ukitarajiwa kufanyika. Lilian Kamau, Runinga ya Ebru.